Almas'alatu thalitha, tuangalie masala ya tatu, tusimamie hapa insha Allah. Satrul atiqaini lirrajuli fi salah, kuyahifadhi na kuyastiri mabega mawili kwa yule ambaye anayeswali. Haya mabega sio kuyastiri. Ikhtalafa ahlul ilmi, wamekhtalifiana maulama fi ishtirati an yaj'ala ar-rajulu ala atiqaihi shay'an fi salah, katika kuweka sharti la huyo ambaye mwenye kuswali kuyahifadhi mabega yake mawili kutokamana na vazi au nguo. Ala qaulaini, wamekhtalifiana juu ya kauli ngapi? Mbili. Alqaulu alawwal, kauli ya kwanza, yustahabu, imependekezwa, an yadaa arrajulu ala atiqaihi, aweke yule mwenye kusali juu ya mabega yake mawili ambaye ni mwanamume, shay'an fi sala, aweke kitu kwenye swala. Jamaa, kuna kitu twatakiwa tukielewe. Wakati wa nyuma mavazi yalikuwa ni shuka hizi, mtu anafunga shuka ya juu na anafunga shuka ya chini. Lakini kwa sasa mashaallah, watu wamefanya nini? Taqaddamu, wameendelea na kupiga hatua. Bila shaka kuna suruale, sawa she, kuna kikoi, watu wamepiga hatua. Kwa hiyo sasa anasema hapa yustahabu, imependekezwa, ayadaa arrajulu, aweke mwanamume, ala atiqaihi, juu ya mabega yake mawili, shay'an, kitu, fi sala, katika swala, wakati anaswali. Wa hadha madhhabu aljumhur, haya ndiyo madhehebu ya maulama alhanafiya walmalikia washafiiya. Wa huwa riwayatun an Ahmad, hiyo ni riwaya upande pia wa Imamu Ahmad. Nenda kwenye kitabu Fathul Qadir lilkamali bin al-Humam, kitabu nambari 1 ukurasa 413. Nenda kwenye kitabu Asharhul Kabiri Lidardiri, kitabu nambari 1 ukurasa 249. Wa fi Rawdati Talibina linawawi, kitabu nambari 1 ukurasa 289. Wa fil Mughni libni Qudama, kitabu nambari 1 ukurasa 415. Al-adilla, tuangalie dalili. Awalan minas sunna, kwanza ni kutokamana na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. An Abi Hurairah qala, kutoka kwa Abi Huraira amesema, nada rajulun nabiyya sallallahu alaihi wasallam faqala, mtu mmoja alimuita Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ayusalli ahaduna fi thawbin wahidin, je, mmoja wetu anaweza kuswali akiwa yupo na nguo moja? Nguo moja hiyo inayokusudiwa ni shuka. Faqala, akasema Mtume, awa kullukum yajidu thawbaini, kwani nyote nyinyi kila mmoja anapata nguo mbili, yani shuka mbili? Mpaka waniuliza hilo swali, ina maana hapa kila mmoja ana shuka mbili, yani ajifunge moja chini moja juu ili aweze kuswali. Tutaona wajhu dalala. Hadithi hii imepokewa na Imamu al-Bukhari kwa nambari 365, Muslim kaipokea kwa nambari 515. Wajhu dalala, mwongozo wa dalili. Anna alhaditha, hakika ya hii hadithi, fihi, ndani yake, mashru'iyatu salati fi thawbi alwahidi, ya kwamba mtu anafaa kuswali akiwa amevaa nguo hiyo moja. Wa anna salata fi thawbaini, na kwamba kuswali swala ukiwa kwenye mavazi aina mbili au nguo mbili, laisat ala alwujubi, hiyo sio lazima. Lakini muelewe hiyo ni kauli yani ya kwanza. Lianna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam wa ashabahu, kwa sababu Mtume Muhammad rehma na amani zimshukie yeye na masahaba zake, kad sallau fi thawbin wahidi, waliswali kila mmoja ikiwa amevaa nguo hiyo moja, wa maahum thiyabun, na wakiwa na mavazi mengine. Walikuwa na uwezo juu ya mabega kuvaa nguo nyingine, lakini wakaamua kuswali na nguo moja moja.
Yavaliwa vipi sasa hivi?
Vizuri, inavaliwa vipi nguo hiyo? Nguo ile katika kuvaliwa itaanzia sehemu ya juu ya kitovu mpaka chini ya miguu kwenye magoti huko.
Ina maana hii sehemu ya juu itakuwa iko wazi, kwa sababu ukiifunga juu huko chini kunakuwaje? Habari nzito, si ndio maana yake? Kwa hiyo utaanza kuifungia juu ya kitovu kwenda chini, kama mfano wa hichi kikoi. Mimi nishaona baadhi ya wazee joto ni kubwa sana, wakati nipo Mombasa, anaona kuvaa mavazi mengi mtihani, anachukua kikoi chake kila anakileta mpaka hapa, basi habari imeisha, huku juu hana kitu na anaswali shekhe. Tumeelewana vizuri lakini hapo eh? Nenda kwenye kitabu Fathul Bari Ibn Rajab, kitabu nambari 2 ukurasa ni 172. Nenda kwenye kitabu Al-Istidhkari Libni Abdul Barri, kitabu nambari 2 ukurasa 151. Alqaulu thani, tuangalie kauli ya pili, tusimame hapo insha Allah. Yushtaratu satru al-atiqi bi shay'in, imewekwa ni sharti kwa anayeswali juu ya mabega yake kuwe na kitu. Hiyo ni kauli ya pili. Wa huwa madhhabu al-Hanabila, hayo ni madhehebu ya watu wa Ahmad ibn Hanbal. Wakhtarahu Ibn Hazm, na pia amechagua maneno hayo ama kauli hiyo Ibn Hazm, wa Shaukani, na Imamu Shaukani, wa Ibn Baz, na Ibn Baz rahimahumullah. Hao wamesimama kwenye kauli lazima mwenye kuswali ni sharti juu ya mabega yake kuwe na nini? Kuwe na mavazi au kuwe vazi. Nenda kwenye kitabu Al-Mughni Ibn Qudama, kitabu nambari 1 ukurasa ni wa 413 mpaka 416. Nenda kwenye kitabu Al-Muhalla Ibn Hazm, kitabu nambari 2 ukurasa 390. Nenda kwenye kitabu Nailul Awtari Lishaukani, kitabu nambari 2 ukurasa 85. Nenda kwenye kitabu Majmuu Fatawa Ibn Baz, kitabu nambari 10 ukurasa 415. Al-adillatu, tuangalie dalili. Awalan min as-sunna, kwanza ni kutokamana na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. An Abi Hurairah qala, kutoka kwa Abi Huraira amesema, qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume rehma na amani zimshukie yeye, la yusalli ahadukum, asijaribu kuswali mmoja wenu, fi thawbil wahidi, katika nguo moja, laisa ala atiqaihi shay'un, na kukiwa juu ya mabega yake hakuna kitu. Huyo ni Mtume. Huyo ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kule tumeona katika kauli ya kwanza wamesimama, mtu unaweza kuswali ikiwa juu ya mabega yako hauna nguo, na kwamba Mtume na masahaba zake waliswali wakiwa katika hali hiyo, wakawa wametegemea hiyo ni dalili ya kwamba sio lazima mtu kuswali hali ya kuwa juu ya mabega yake kuna nini? Kuna nguo. Lakini huyo ni mwanamume, si mwanamke ya jamaa. Huyo ni mwanamume. Tuko katika uchi wa mwanamume, hatujafika uchi wa mwanamke. Kwa hiyo hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam anatoa amri, la yusalli ahadukum, asijaribu kuswali mmoja wenu, fi thawbil wahid, katika nguo moja, laisa ala atiqaihi shay'un, na kukiwa juu ya mabega yake hakuna nguo. Sasa inakuwaje mathalan umekuja kuswali ikiwa umevaa vesti, juu ya mabega kutakuwa na nguo? Najua hilo ni swali ambalo ningeulizwa na mimi nalitanguliza. Unakuja kuswali hapa umetupigia vesti, inakuwaje? Mabega yako yapo wazi, na Mtume amekataza, anahitaji ukiswali juu ya mabega yako kuwe na nini? Kuwe na nguo. Sasa usiniambie ustadhi, nimetegemea kauli ya kwanza, umeijua leo, umeitegemeaje? Tumeelewana Kiswahili eh? Rawahu al-Bukhari, hadithi imepokewa na Imamu al-Bukhari kwa nambari 359, Muslim kaipokea kwa nambari 516. Wapenzi katika imani, ningependa tukomee hapa insha Allahu taala. Darasa yetu inayofuata itakuwa yaumul ithnain, siku ya Jumatatu, Bado tuko katika masala ya mavazi, hatujamalizana nayo. Insha Allahu taala, Mwenyezi Mungu atupe afya njema, atupe na wakati, tutakuja kuangalia mada yetu insha Allah.